Sehemu yetu ya kwanza. Sababu za kifo cha Maria pamoja na CONSOLATA zilikuwa namna hii hapa. Maumbile ya Maria pamoja na CONSOLATA ndiyo sababu kubwa ambayo ilichangia kifo chao. Daktari Mseleto Nyakiloto alieleza hayo alipokuwa akizungumza pamoja na BBC. Mseleto Nyakiloto ambaye ni daktari bingwa wa upasuaji na mganga mfawidhi wa hospitali ya Iringa ameeleza chanzo kilichopelekea wasichana hao kufariki ni tatizo la njia ya hewa. Mmoja alitangulia na mwingine alifariki baada ya dakika 10 hivi. Maria ndiye alikuwa na tatizo la kiafya na kwa kuwa mapafu yake yalishindwa kufanya kazi, na huyu mwingine alikufa kutokana na viungo vingi katika miili yao kuwa vilikuwa vinatumia au vinatumika kwa pamoja. Dr. Nyakiloto alieleza. Hata hivyo, daktari huyo aliongeza kwa kusema kwamba mzunguko wa hewa wa damu ndio ambao ulisababisha kifo na mwingine ilikuwa ni matarajio ambayo yalikuwa hayapo ya mmoja kuweza kupona. Aidha, Daktari Nyakiloto amesema mapacha wa aina hii wapo aina nyingi sana, ingawa muda wa maisha yao huwa unatofautiana kutokana na mazingira pia. Kuna wale ambao hata hawafikii hatua ya kuzaliwa, wengine wanakaa muda mfupi sana wanafariki, na wengine ndio wanajitahidi wanafikia umri mkubwa kama ya akina Maria pamoja na CONSOLATA ambao wameweza kufikia huku wakiwa wametimiza umri wa miaka 21. Mnamo mwaka 2004 BBC iliandika kitu juu ya watoto hawa mapacha ambao walikuwa na miaka 6 kuwa maisha yao yalikuwa yako kwenye mashaka. Tatizo kubwa ambalo lilikuwa linasumbua lilikuwa ni mapafu ambayo yalikuwa yana uzito mkubwa kuliko miili yao. Daktari walikuwa na hofu juu ya tatizo la mmoja kuwa linaweza likasababisha mwingine kuathirika na kuwafanyia upasuaji wa kutoongezeka kwa tatizo hilo likaja likawa kubwa zaidi. Maria aliwahi kula kwa ajili ya mwenzake kwa muda wa miaka 5 hivi, kama ulikuwa ulifahamu hilo. Miguu yao ilikuwa ikitumika kwa sehemu kubwa ya mwili wao pia. Kwa Maria mguu wake wa kulia ulikuwa na nguvu na kwa CONSOLATA ulikuwa ni wa kushoto, na miguu yao mingine ilikuwa haifanyi kazi kabisa. Walikuwa na vichwa viwili, mioyo miwili pamoja na mikono minne. Na walikuwa wanatumia viungo vingine kwa pamoja kama tumbo, ini, sehemu ya uke pamoja na sehemu ya haja. Maria alikuwa na tatizo la kiafya tangu alipozaliwa. Alikuwa na shida kupumua, ingawa licha ya kuwa alikuwa na uwezo mkubwa wa kula chakula kingi zaidi kuliko CONSOLATA. Maria alikuwa na tabia ya kula kwa niaba ya ndugu yake kwa takribani muda wa miaka 5 na nusu. Ndipo CONSOLATA naye aliweza kula yeye mwenyewe. Wanatumia baadhi ya viungo kwa pamoja kama nilivyoweza kuambia hapo juu. Dr. Reina Brandi aliliambia BBC Network Africa mnamo mwaka 2004 kuwa mapafu yao yalikuwa hayako sawa kwa namna ambayo wasingeweza kuhimili miili yao na wasingeweza pia kukaa sawa kadri siku zilivyokuwa zikiendelea. Na kilichobaki ilikuwa ni kuwaombea tu ili waweze kuendelea kuishi kwa matumaini. Ndio jambo ambalo lilikuwa limebakia katika maisha yao.
Kutegemeana lilikuwa ndo jambo kubwa zaidi, na kwa kawaida Maria alikuwa akitaka kwenda sehemu yoyote alikuwa anamwambia mwenzake, na pia mwenzake alikuwa anamwambia Maria vivyo hivyo. Maisha yao yalijaliwa na ndoto nyingi sana. Maria na Consolata walikuwa ni watu ambao walikuwa na ndoto kadhaa. Walikuwa katika maisha yenye matumaini vile vile, na walitamani siku moja kuwa waalimu, na waliweza pia kuingia katika chuo kikuu kwa ajili ya kusomea masomo hayo ya ualimu. Sehemu yetu ya kwanza.